Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu msikilizaji, namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo ameandaa tena kwa ajili yetu. Ninajua tumekuwa pamoja na wewe katika somo lililopita. Nimekuwa nikifundisha habari ya jinsi neno linavyoingia ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu, ndani ya kila mtu ambaye Mungu amekusudia ufalme wa Mungu uingie ndani yake. Na tumekuwa tukifundisha maneno haya part 1 mpaka part 6. Na kwa wale ambao wameyafuatilia kwa kirefu, hasa walivyokuwa wakifuatilia link kule kwenye YouTube, wamepata vitu vingi sana. Na usikose kurudia mara kwa mara, kwa sababu neno la Mungu haliwezi mpaka mtu afikie hatua kuliamini, lazima alirudie mara kwa mara, kulisikiliza na kulisoma, kusikiliza na kulisoma. Maana neno imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na kusikia hakuji kwa siku moja, kwamba unasikia ujumbe siku moja, lazima urudie mara mbili mbili, au mara tatu, mara nne, kadri Roho wa Bwana anavyokufundisha. Baada ya hapo utajikuta kwamba neno la Mungu limeingia kwako na kusudi la Mungu litakuwa limefikiwa. Nimesema kusudi la Mungu linakuwa limefikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ukiyafuatilia Biblia jinsi inavyozungumza kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, unaweza ukaona kusudi la Mungu hasa kwa mwanadamu ni nini. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni kwamba Mungu aingie ndani ya mtu, mtu aishi pamoja na Mungu. Hilo ndio kusudi hasa la Mungu. Na lugha iliyotumika pale katika Mwanzo ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima, lugha ambayo imetumiwa katika hiyo miti ni lugha ya ni figurative language, ambayo ilikuwa na maana ya kwamba when you eat the tree of knowledge of good and evil, ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya, manake umeamua kuishi kwa senses, kwa kujitegemea mwenyewe. Ukiamua kula mti wa uzima, manake umemchukua Kristo, umemchukua Mungu ambaye ndio uzima akae pamoja na wewe. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja, alipokuwa akifundisha makutano katika Yohana sura 6 mstari wa 57, alisema ya kwamba kila atakayenila mimi ataishi kwa mimi, he will live by me. Kwa maana ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo anaingia ndani yako. Sasa neno kwa mujibu wa Biblia jinsi ilivyoandikwa ni kwamba hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kisingefanyika kitu chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza haliiwezi. Huyo neno alipofanyika mwili akaa kwetu. Ministry yake Yesu Kristo ilichukua karibu miaka 3.5, hasa baada ya kuzaliwa pale, kubatizwa pale Jordan. Aliminister kwa muda wa miaka 3.5 akafa. Kwa hiyo mbali na kwamba neno alifanyika mwili, lakini kwa mujibu wa Biblia Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 45 anasema kwamba huyo neno ambaye alifanyika mwili baadaye alifanyika kuwa roho itiayo uzima, the life giving spirit. Tunapozaliwa mara ya pili, Yesu alijitambua, alijielezea mwenyewe akasema ya kwamba mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ukiangalia Agano la Kale anasema kwamba ulituma neno na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Kitu cha ajabu kabisa, wanadamu mpaka sasa hivi, Wakristo sasa hivi, waamini sasa hivi bado wanasema ulituma neno, ulitume neno, ulitume neno, shuka shuka na neno. Hapana, neno alishakuja, tena ni mtu, he's a person. Ndio maana ukisoma katika Biblia Warumi ile wa Yohana anasema huyo neno is a person, huyo neno alifanyika mwili. Kwa hiyo neno limeshakuja, neno amekuja akafanyika mwili, lakini huyo neno baadaye alifanyika kuwa roho itiaye uzima. Kwa hiyo Yesu alisema mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo neno ambayo ni Emmanuel, ni Mungu pamoja nasi, anataka akae ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mtu maana yake nini? Ukisoma Biblia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10, maandiko yanasema ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye.
kwamba twakesha au kwamba twalala. Ukisoma katika Amplified Bible sura ya 5 hiyo mstari wa 10, maandiko yanasema, who died for us so that whether we are still alive or are dead at Christ's appearance, we might live together with him and share his life. This is very fantastic language has been used by Paul. Narudia, who died for us so that whether we are still alive or are dead at Christ's appearance, kama tunaendelea kuishi duniani au Yesu atakapokuja tunaishi pamoja na yeye. Alikufa kwa ajili yetu. Si tu kwamba alikufa tukomboe kutoka katika dhambi. Yes, alikufa atukomboe kutoka katika dhambi, kwa maana damu ya Yesu imetukomboa kutoka katika dhambi. Lakini sio tu baada ya kukombolewa tusubiri atakapokuja, tuanze kuishi naye. Tunaposherehekea Christmas tunasema ya kwamba Mungu pamoja nasi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ninajua kila mmoja anajua hivyo Mungu pamoja nasi, lakini sio kila mmoja anakaa pamoja naye, sio kila mmoja anaishi pamoja naye, kwa sababu maandiko, nilikuwa nikizungumza hiyo message jinsi neno la Mungu linavyokuja, nilisema kwamba neno linapoingia ndani ya mtu ni Kristo, ni Mungu anataka aingie ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaingia ndani ya mtu kwa njia gani? Kwa neno la Kristo. Neno ni mtu, he's a person, has to be inscribed in you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipokuwa nazungumza habari ya kwamba neno liingie ndani ya mtu, maana kwamba ile kusudi alilokuwa nalo Mungu kabla kwa misingi ya kwamba aingie ndani ya mtu, anataka alirudishe. Mwanadamu alipoasi, kusudi la Mungu wakati ule liliahirishwa, lilivurugwa na mpango wa shetani ambaye aliingilia ile dili. Lakini Yesu anapokuja, kwa sababu huyu mwanadamu kwanza ameshaasi, ameshakuwa mwenye dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee Yesu Kristo, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima. Sio atakuja kuwa na uzima baadaye. Hii ni problem ambayo Kristo tunasumbuka sana. Watu wanajua kwamba tunamsubiri Yesu atakapokuja tukaishi naye mawinguni, tukaishi naye mbinguni. Ndio, hiyo ni kweli kabisa, lakini watakaoishi na Kristo, watakaoishi na Mungu mbinguni ni wale ambao sasa hivi wanaishi naye. He is our life, he is their life, ni uzima wetu. Ndio maana tunapokombolewa katika dhambi, Paulo amezungumza vizuri katika Petro amezungumza vizuri katika Petro wa kwanza sura ya kwanza, anasema kwamba alituzaa kwa mara ya pili kwa njia ya ufufuo. Kwa hiyo fakti zote mbili nilizungumza, lazima uzikubali hizi fakti zote mbili, kwamba alipokufa tulikufa pamoja naye, utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, tulivaa utu mpya. Paulo anazungumza vizuri kwamba tulivua utu wa kale na tukavaa utu mpya wenye kufanya upya upate ufahamu sawasawa na kwake yeye aliyeumba. Huo utu mpya uko katika roho, lazima uje uwe inscribed in our being in the name of Jesus. Kwa hiyo utu mpya unaingiaje? You know, nilikuwa nasoma wakati fulani kwenye Google, kwenye online, nilikuwa nasoma masomo ya online about the types of personality. Lakini how is personality formed in man? Personality ya mtu, utu wa mtu unatengenezwa, unaumbwa kwa knowledge ambayo inaingia ndani yake. Utu wa mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo tangu Adamu alivyoasi, umekuwa umetengenezwa na personality. Knowledge comes from the senses. Kwa hiyo huyu mtu amekuwa anaishi kwa utu ambao ndani yake kuna maarifa yanatokana na milango mitano ya fahamu. Maisha yako wewe yanategemea na maarifa ulionayo, what kind of knowledge you have. Na mwanadamu, mtu yoyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo anaishi kwa knowledge of senses, ndio inamfanya afanye maamuzi, afanye kitu chochote hapa duniani. Lakini mtu ukishazaliwa mara ya pili, hiyo knowledge ya senses ambayo ndio uasi wenyewe unatokana na egotism, lazima uondolewe, uingize knowledge mpya. Knowledge mpya ambayo inaingia ndani ya mtu ni knowledge ya uzima, kwa sababu Yesu alivyokuja tuwe na uzima. Huu uzima Unakuja kwa knowledge ya kwa maarifa ya kweli ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza kitu kimoja pale wakati nazungumza katika zile pati zote eneo mbalimbali. Nilizungumza kwamba truth, kweli ni neno la Mungu linalotokana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kweli inatokana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo utu wa Kristo kuingia ndani ya mtu unatokana na knowledge ya jinsi Yesu Kristo alivyokufa na kufufuka na kupaa na kufanya kwa Bwana wa mabwana. That knowledge works in two parties. Inafanya katika parti mbili. Parti ya kwanza ni kwamba kwa sababu tunajua ya kwamba alivyokufa vitu vyote vya uasi ambavyo vinatokana na Adam vilikufa, ndio utu wa kale. Na unapokea ile knowledge ya knowledge ya truth, the knowledge about truth inapoingia ndani yako inaanza kutoa vitu vya negative ambavyo ni hali ya uasi wa kwanza wa Adam, na anaanza kuingiza vitu vipya. Ndio maana tunaposema mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Ya kale mambo gani? Mambo yote ambayo yanahusu Adam, mambo yote ambayo yanahusu uasi yanakufa. Yanakufaje? Kwa kuamini jinsi ya kazi timilifu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na yote yanayokuja kuwa mapya yanatoka kwa Mungu. Maana maandiko yanasema kwamba mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya, na yote hayo mapya yametoka kwa Mungu. We receive new life, tunapokea uzima mpya, divine life, tunapokea mind mpya, the mind of Christ. Paulo anazungumza katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 16, we have the mind of Christ, tunayo nia ya Kristo. We don't live by the old mind of the senses. Tunayo nia ya Kristo, we have the mind of justice, mind akili ya wenye haki. Paulo amezungumza katika Luka amezungumza katika Luka sura ya kwanza mstari wa 19 kwamba kabla Yesu hajaja waasi wote wataingiziwa akili za wenye haki. Hapa tunapozungumza sasa, unaingiza akili za wenye haki ndani yako ili uondokane na knowledge of senses, uingize knowledge mpya wenye haki. Maana wewe ni mwenye haki. Ukishakuwa muamini, umeshakumwamini Yesu Kristo, unakuwa ni mwenye haki. Lakini wenye haki, they have a certain kind of mind. They don't have the same kind like those unbelievers. Sisi tunayo nia nyingine, tunayo nia ya Kristo. Hiyo ni kitu kipya, na tunayo nature mpya ya Mungu. Ndio maana Petro anazungumza kwamba uweza wake wa kiungu, Petro wa pili, uweza wake wa kiungu umetukirimia sisi vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa katika kumjua. Tena ametukirimia ahadi za thamani sana. Katika ahadi hizi tupate kuwa washirika wa tabia za kiungu. Unaona? Kwa hiyo tunapopokea uzima wa Mungu, tunapokea na asili mpya ya Mungu ndani yetu, nature of God. Listen, you cannot be a partaker of divine nature without having a life of God, a divine life in you. Huu uzima wa Mungu tunaopokea ni zoe, God kind of life. Hawa ambao hawajamwamini Yesu Kristo wana uzima wa aina nyingine, they are partakers of human nature. Sisi zamani tulikuwa na human nature, partakers of human nature. Hata sasa hivi kama umeokoka, ukipenda unaweza ukaishi na wewe uzima wa aina nyingine, lakini sisi ambao tunaelewa, ambao tunatumwa na Mungu wakati mwingine kuwajulisha nini habari hizi, tunataka kuwajulisha kwamba ulipokea nature mpya, asili mpya ya Mungu, a divine nature ndani yako ambayo inapatikana katika Roho, kwa sababu kilichozaliwa kwa Roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na maandiko yanasema msidanganyike kwamba damu na mwili hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Mtu yote aliyezaliwa kwa mwili asisubiri tena kuurithi ufalme wa Mungu katika mwili. Anarithi ufalme wa Mungu akiwa katika Roho, anaishi kwa Roho. Ndio maana Paulo anazungumza katika Galatia kwamba tukiishi kwa Roho tunaenda kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na wenye haki wote lazima waishi kwa Roho, maana andiko ambako truth ndio elimu ya kweli inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii elimu ndio Kristo mwenyewe. Paulo amezungumza kwamba wenye haki wanatimiliza mambo ya haki katika Roho. Hiyo ni Warumi sura ya 8 mstari wa 4, ya kwamba the righteousness, the righteousness law, the righteous need of law should be fulfilled in us who works not by the flesh but by the Spirit. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwenye haki, matakwa yote ambayo Torati ilikuwa inahitaji mtu Aishi ahesabiwe haki, yanatimilizwa ndani yako, lakini kama ukiishi kwa Roho, sio ukiishi kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tusidanganyike ndugu zangu. Wewe unajiita ni mwenye haki kwa sababu Biblia imesema na wewe umeokoka, ni kweli mwenye haki, lakini kama hauendi kwa Roho, yale matakwa ya haki ya Mungu kutimizwa ndani yako haiwezekani. Na usipoteze muda. Mimi ni mwinjilisti sometimes ni mwalimu. I have to tell you the truth. And na ninawajibika kuisema kweli ilivyo. I'm not responsible for what the word of God says. I'm responsible to speak what the word of God says. That's all about. So usinilaumu rafiki yangu, nachokizungumza ni kwamba kama wewe ni kweli mwenye haki, lazima uishi kwa Roho, kwa sababu kuishi kwa Roho ndio matakwa yote ambayo Torati ilikuwa inahitaji yatimizwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapopokea Yesu Kristo kwa kuliamini neno la kweli, hii elimu ya neno la kweli inaanza kuumbika ndani yetu. Tunaanza kuishi kama new creature, kama kiumbe kipya. Kiumbe cha zamani kinaishi na personality ambayo inajazwa na elimu ya senses, milango mitano ya fahamu, lakini kiumbe kipya kinaishi kwa elimu ya uzima, kwa sababu Torati mwisho wake ni Kristo. Maandiko yanasema kabisa vizuri katika Warumi sura ya 8, sura ya 10 kwamba Torati, sheria, mwisho wake ni Kristo. Kristo ndio mwisho wa Torati. Baada ya hapo inakuwaje? Kristo mwenyewe ndio uzima, kwa maana ya kwamba Torati, sheria ya Musa inazungumza habari ya Kristo, ni what God is. Na lakini Kristo anapokuja anamdhihirisha Mungu mwenyewe jinsi alivyo. Na kwa hiyo Kristo alikuwa ni sheria ya Mungu inayoishi. Na sisi tunampokea Yesu Kristo, hatuwezi tena kuishi kwa sheria ya Agano la Kale, tunamuishi Kristo kwa sababu ndio sheria. Paulo anasema kwamba wenye haki hawahitaji sheria kwa sababu wanaishi. Ni sawa na wewe sasa hivi, wewe ni mwanadamu na unatakiwa kukula au kupepesa kope kama unaofanya hivi. Nikikuletea sheria ya kwamba uwe unapepesa kope, hautanielewa kwa sababu tayari ndio maisha unayoishi. Wewe unakula kwa kutumia mdomo, hutanielewa kwa sababu ndivyo ninavyoishi. Sihitaji sheria kwa sababu I'm living it. I'm the living word of God. I have to be the living word of God. Kama Yesu Kristo alivyokuwa mwanadamu, alikuwa ni neno la Mungu linaloishi. Anapokuja ndani yetu, tunapopokea hii knowledge, tunapolipokea hili neno ndani yetu linalotokana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kweli kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kunatufanya sisi tunapoliamini lile neno, when we see it. Nilizungumza ya kwamba haya maneno ni fact, lakini hii fact imeandikwa kwenye Biblia, iko hapo, ni logos. This logos should be converted to be rhema. Bwana Yesu asifiwe. A spoken word of God, a rhema word. So neno la Mungu kilikubali kwamba ndivyo ilivyo, unahesabiwa haki, lakini kuhesabiwa haki kwake mpaka hilo liingie ndani ya moyo, ndani ya moyo hili neno mpaka ulione, upate ufunuo wa lile neno. Nilizungumza hiyo kitu, na Roho wa Mungu yuko tayari kulifunua hili neno ndani yako. Akishalifunua unaliona. Nilizungumza huo mfano ya kwamba kama jinsi ambavyo katika mwili tunaamini ya kwamba hiki ni kitabu kwa sababu nimekiona, na hizi ni karatasi kwa sababu nimeziona, na neno la Mungu pia huwezi kuliamini mpaka ulione, na ukishaliona macho yako ya rohoni, ili uishi kwa roho, lazima uishi kwa kutazama kile ulichokiona. Ni sawasawa na mimi ninaamini ya kwamba hiki ni kitabu kwa sababu nakiona, na neno la Mungu, ili niishi kwa imani, lazima neno la Mungu lifunuliwe kwangu, nianze kuwa naliona. Hapo sasa nitakuwa na uwezo wa kusema kama Paulo ya kwamba hatuenendi kwa kutazama vitu vionekanavyo, bali tunaenda kwa vitu visivyoonekana. Visivyoonekana kwa maana gani? Havionekani kwa watu wengine, lakini sisi watu wa imani tunaviona. Kwa hiyo ninakuwa na uwezo wa kuishi duniani, lakini macho yangu yanaona kitu kingine kabisa. Ninaona jinsi ya neno la Mungu linasema, na neno la Mungu linavyosema, ninavyoliona, ninalitafsiri katika ulimwengu wa mwili, ninaweza kuelewa kwamba sasa hivi mazingira yanayoniattack, yanayokuja mbele yangu yanaonyesha nini, yanahitaji ni react namna gani. Kwa hiyo nita react kutokana na jinsi ambavyo naona katika ulimwengu wa roho neno la Mungu linasemaje, kwa sababu mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. The lifestyle of A believer should be according to the word of God, what it says. Sio according to your senses it says. Hiyo ndio imani. Neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linamfanya huyo mtu, ukiliamini linakufanya wewe unakuwa neno la Mungu linaloishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kidogo Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale, they were taught to obey the word of God. Katika Kumbukumbu la Torati, ukilitii neno la Mungu, we are not taught to obey the word of God. We are to live the word of God. We do the word of God. That's all about. Sisi tunaliishi neno. Aliyelitii neno, Yesu Kristo aliishi duniani, amemtii Mungu. Yeye alitii kwa ajili yetu kwa sababu sisi hatuwezi kutii. Lakini anapokuja ndani yetu, tunakuja kumuishi yeye ambaye alitii kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaliishi ile neno, tunakuwa the living word of God. Na ukiishi kama neno la Mungu linavyosema, unakuwa na mamlaka kama neno la Mungu lilivyo na mamlaka. Yesu Kristo, tunapokuwa ndani ya Kristo, tunakuwa ndani ya lile neno. Yesu alisema, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Tunakaa ndani ya Yesu kwa namna gani? Si kwa sababu tunaenda kanisani kila siku, tunatoa sadaka kila siku, tunatoa moja ya kumi kila siku, tunaimba kwaya, tuna praise and worship na mambo mengine. Hayo ni mazuri kabisa, lakini si kila mmoja anayefanya mambo hayo anakaa ndani ya Kristo. Hata Yesu alisema, sio kila mtu anitaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali wale atendaye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mambo gani? When you live in Christ, you live in the truth. Kaa kwenye ile neno lililofunuliwa ndani yako, huko ndio ukaa ndani ya Kristo, ndio ukaa katika kweli. Ukisikia ya kwamba maandiko yanasema tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake ni hivi, lazima uwe katika roho kwanza. Katika roho maana yake nini? Katika lile neno, maana neno la Mungu linafunuliwa katika roho, sio katika senses, sio katika akili zetu, linafunuliwa katika roho. Lile neno ukiliona katika roho unakaa kule tayari katika roho, lakini katika kweli maana yake ni kwamba unaliishi lile neno lilivyosema, uko katika kweli, maana Kristo ndiyo kweli, na Kristo ndiyo kazi timilifu ya msalaba, na Kristo ndio chanzo cha neno la imani. Maana imani huja kwa neno la Kristo, sio kwa jambo lolote, kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unapokaa ndani ya lile neno naliishi, maana to believe is to live in accordance to what the word of God says. Sio kukubali, sio mental acceptance, sio kukubali neno linavyosema. Ndio Wakristo wengi wanalikubali neno linavyosema, lakini sio kila mmoja analiamini. Kuliamini kuliishi. Kama maandiko yanasema mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, which is true, na mimi I have to reckon myself. Paulo ameshauri katika Warumi sura 6 mstari wa 11, jihesabuni ya kwamba mmekufa kwa mambo ya dhambi, bali mu hai kwa Mungu katika Kristo. So I have to reckon myself every day kwamba myself, my individualism, my personality has been crucified with Christ. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sasa naishi sasa hivi hapa sio mimi, ila Kristo anaishi ndani yangu. Ukiamini hivyo umehesabiwa haki na unaanza kuishi kwa revelation hiyo. Ukiishi kwa revelation hiyo, maana yake unakaa ndani ya Kristo na unamwabudu Mungu katika roho. Na ibada ya kumwabudu Mungu katika roho sio kwenda Jumapili, ni maisha ya kila siku, kwa sababu you are in the spirit every day. You are dying every day in yourself and you are alive to God in Christ in the spirit. So principle mojawapo ambayo ni nzuri kabisa, neno la Mungu linapokaa linamfundisha mtu, kwa Kiingereza wanasema to die to self and be alive to God. Die to the flesh, to the senses, and be alive to the knowledge of truth. Katika roho. Na wote wanaoongozwa na roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maandiko yanasema, yameweka vitu viwili. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema hivi, wote walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Huo uwezo wa kufanya kuwa wana wa Mungu unatokana na Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani ya roho yako, because he is a life-giving spirit. He has joined with your spirit. And Paulo amezungumza katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, aliyeungwa na Bwana amefanyika roho moja naye. Maana yake ni kwamba roho wa Mungu, roho wa Kristo anaungana na roho iliyozaliwa mara ya pili ndani yangu, inakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo huyo roho Ndio anayeipa roho yangu uzima, na mwili wangu wote lazima uishi kwa uzima huo. Ninakuwa mshirika wa tabia za kiungu kwa sababu nimepokea uzima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanyia kuwa mwana wa Mungu, lakini nisipoongozwa na huyo Roho ambaye anakaa ndani yangu, I'm not qualified to be a son of God because I'm still living as a human being, a normal human being. Na ninaendelea kuishi kwa uzima wa kawaida wa wanadamu. Lakini anayeongoza Roho wa Mungu, maanake anamsikiza Roho wa Mungu ambaye ameunganishwa na roho yake, huyo ndio anafaa kuwa mwana wa Mungu. Unaweza kuwa umepokea uwezo wa kufanya kuwa mwana wa Mungu, lakini usiishi kama mwana wa Mungu. Hiyo ni problem. Na watu wengi wamestarehe pale wanamsubiri Yesu arudi, lakini they are not qualified to be sons of God. Kwa sababu gani? Hawaongozwi na Roho wa Mungu. Paulo amezungumza vizuri kabisa kwamba hajazungumza kila aliyempokea ndio anafaa kuwa mwana wa Mungu. Huyo aliyempokea amepewa tu uwezo wa kufanya kuwa mwana wa Mungu, lakini anayeongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndio mwana wa Mungu. Na Paulo amezungumza vizuri katika Warumi 8 ya kwamba asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo si wake. Sasa wewe utajuaje kama una Roho wa Mungu? Si lazima wewe unamsikia na kuongoza. Sasa wewe una uongozi na Roho wa Mungu, unaongozwa kwa senses zako, maamuzi yako yanasababishwa na knowledge of senses, knowledge which came from senses ndio zinazokuongoza kufanya maamuzi yako ya kila siku. Lakini Roho wa Mungu yuko pale pale ndani yako, wala humpati. Halafu unasubiri kwenda mbinguni. Which kind of heaven are you waiting for? Lazima hii kitu lazima kiweke vizuri. Lazima iweke vizuri. Tusidanganyane jamani, maana Yesu anakuja na maandiko yako wazi, ameweka kila kitu. Aliyekuwa qualified kuwa mwana wa Mungu na anayeongozwa na Roho wa Mungu. Na kama huna Roho wa Mungu, Mungu sio mwana wa Mungu, kwa sababu asiyekuwa Roho wa Mungu huyo sio wake. Lakini inawezekana Roho wa Mungu anakaa ndani yako na umemzuia asikuongoze. Hiyo pia ni kosa la kiufundi ambayo itakugharimu siku moja. Lazima ujifunze, exercise your spirit, kwa sababu your spirit is joined with the Lord and have become one spirit with him. Yesu siku moja aliwaambia Wayahudi, akawaambia mimi na Baba ni kitu kimoja. Wakataka kumpiga. Wakataka kumpiga mawe. Kwa sababu gani? Wewe unasemaje kwamba Mungu na wewe mwanadamu ni kitu kimoja? The same apply to you. Wewe una Roho wa Mungu na roho yako zimeungana pamoja kwa mujibu wa maandiko. Kwani nikisema kwamba mimi na Baba, mimi na Mungu ni kitu kimoja, nitakuwa nimekosea nini? It's true. Huko ndio kuamini. Nikiamini hivyo nahesabiwa haki na inakuwa hivyo. Na I have to believe in my heart and I speak in my tongue. Maana Paulo anasema sisi nasi tunao roho ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini kisha nalinena. Na sisi tunaamini na kisha tunanena. Maana kwa kuamini mtu anahesabiwa haki, na kwa kukiri mtu anapokea uzima, na kwa maneno yako utaokolewa, na kwa maneno yako utahukumiwa. Na Mungu ametupa neno ya kutamka ili tuokolewe. Si tu kwamba nimempokea Yesu kwa hiyo nimeokoka. Hapana, maneno yako yanaambatana na wokovu, maneno yako yanaambatana kweli ya msalaba. Maana kweli ya msalaba ndio inafanya sisi tuokolewe. Kweli ya msalaba ndio inatufanya sisi tuhesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu cha kuzingatia sana. Kama wewe ni kiumbe kipya, kama wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, inakuwaje mtu anakuambia ya kwamba mizimu, roho ya babu zako inakufuata? Kama mafundisho kule nje. Unaona, unafanya na maombi ya deliverance, unafanya, you are a new creature, you are a new race. Na Jesus Christ, Yesu is the head of a new race. Ni head, ni kichwa cha kanisa, ni kichwa cha jamii mpya. New creation, hiki kiumbe kipya. Nakwambia hivi, kiumbe Yesu, Biblia inasema katika Mwanzo, Mungu akaumba mbingu na nchi, akaumba, alafu siku ya sita akaumba mwanadamu. Sawa? Hii kiumbe kipya kinazungumzwa hapa hakikuwepo. Hakikuwepo. Lakini unapozaliwa mara ya pili kinatokea kiumbe kipya katika ufufuo. Kwa hiyo kiumbe kipya kinakaa katika ufufuo. It lives in resurrection. Na ukiishi katika ufufuo, hakuna nguvu yoyote ambayo inaweza kushinda, kwa sababu nguvu ya ufufuo inashinda kila kitu. Ndio maana Paulo Anazungumza katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15, maandiko yanasema kwamba kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua. Hii ni kitu cha muhimu sana. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tunaoamini jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo, alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake anakamilishwa katika vyote. Kwa nini nimezungumza maneno yote haya? Nimezungumza kitu kimoja, ya kwamba mtu anapokuwa kiumbe kipya anakuwa ameunganishwa na Kristo katika nguvu ya ufufuo. Na Paulo ameelezea kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua tumaini la mwito alivyotuita. Alituita katika mfumo huu kwamba tulipozaliwa mara ya pili, ile nguvu iliyomfufua Kristo katika wafu inakaa ndani ya hiki kiumbe kipya. Ni nguvu ya ufufuo ambayo Petro alizungumza katika siku ya Pentekoste kwamba ambayo hata mauti ilishindwa kumshikilia. Hii nguvu iliyomfufua Kristo katika wafu na kumketisha mkono wa kuume wa Mungu inatenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo huyu mtu is a supernatural, hawezi tena kuguswa na nguvu ya zamani ya kiumbe cha zamani cha Adamu, kinachotokana na Adamu. Kwa hiyo hii nguvu ambayo ni nguvu ya ufufuo ni nguvu ya pili. Mungu ana nguvu mbili. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya uumbaji ambayo hawezi kumpa mwanadamu, lakini nguvu ya pili ni nguvu ya ufufuo ambayo inatenda kazi ndani ya kanisa, ndani ya kila mwamini. Hii nguvu haiwezi kukamatwa na eti miungu, sijui mizimu, sijui roho za mababu, ambao kimsingi ulivyookoka uliamini ya kwamba utu wangu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo. Haya ni maneno ya kweli ya kuamini. Tuachane mambo ya kudanganya jamani. Lazima tuelewe kwamba unapokuwa kiumbe kipya, kitu chochote kinachohusu Adam na mababu na kila kitu ambacho cha mwilini hakitufai unless ukiishi katika mwili. These things can affect you. Lakini ukiishi katika roho, hivi vitu ni kama vile watu wanakaa kwenye ng'ambo mbili tofauti, kati ya milima miwili tofauti, katikati kuna vale ambayo hawaingiliani, kama vile Lazaro na yule tajiri, yule tajiri pamoja na Lazaro walivyokuwa wanaonekana kwamba katikati kuna shimo, wa kwetu hawezi kuja huko na wa kwenu kule hawezi kuja huku. Kiumbe kipya na kiumbe cha zamani, katikati kuna daraja kubwa sana ambalo wa huko hawezi kuingia kwa mwingine. Haya masuala ya kudanganywa, kuambiwa kwamba kuna roho za mababu zinakufuata, it's because you are living the flesh. Kwa sababu tulizaliwa kwa mwili, mwili kinaambatana na DNA ya mababu na mababu, lakini ukiishi katika roho unaishi kwa nguvu ya ufufuo. Hili neno likiingia ndani yako halafu kaliishi likafunuliwa ndani yako, automatically deliverance unayo. Deliverance inapatikana kwa neno la Injili. Deliverance inapatikana kwa kuliamini neno la kweli. Deliverance inapatikana kwa Injili ya Yesu Kristo. Maana Paulo anasema kwamba sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Halafu Paulo amezungumza kitu kizuri sana katika Kolosai, akasema ya kwamba ashukuriwe Mungu aliyetustahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, kwa maana alitukomboa kutoka katika nguvu za giza. He delivered us from the power of darkness. Hiyo ndio deliverance. Deliverance kubwa ni kuwa delivered from the power of darkness, and he translated us into the kingdom of his dear son Jesus Christ, in whom we have our redemption through his blood, even the forgiveness of our sins. Alitukomboa, he delivered us kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza. So you are delivered and you are translated into another kingdom. Hiyo ndio deliverance kubwa. Nje ya hapo hakuna deliverance nyingine. Ni kwa sababu tu watu wamefundishwa uongo, wanauamini uongo, wanafanya hata deliverance mpya. Na ukishakubali Lugha nyingine ambayo inatofautiana na kazi timilifu ya msalaba. Ni kama ile kazi ya msalaba umeiasi, alafu unafuata mafundisho mengine, matokeo yake unaingia tena kwa captive wa mtu mwingine, halafu matatizo yanaendelea kuwa kama yale yale. Wakati mwingine hata ambao hawajaokoka matatizo walionayo ni madogo kuliko yale waliokoka. Kwa sababu gani? Umekuamini uongo. Just believe what God did. Aliposema imekwisha, alimaanisha imekwisha, na shetani ameshashindwa, na kile kilichozaliwa na Mungu kina ushindi ulimwengu. Sasa unakuwaje unasumbuka? Rafiki yangu, hii ndio summary ambayo nataka nimalizie kwamba amini neno la Mungu, amini neno la Kristo, amini kazi timilifu ya msalaba, the fact about death and resurrection of Christ. Utakuwa unapata uhuru wa kweli. Yesu akasema kwamba mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Tunakuwa huru kwa njia gani? Kwa kuliamini neno la msalaba peke yake. Na tunayalisi kwa sababu yeye hakuwa na haja ya kuyafanya haya, kwa sababu ni mwana wa Mungu. Yeye ni Mungu. Alifanya haya kwa ajili yetu. Aliposhinda kifo na mauti, sisi tunahesabiwa tumeshinda kifo na mauti. Aliposulubiwa tulikuwa naye msalabani, alipozikwa tumezikwa pamoja naye, maandiko yanasema. Alipofufuliwa tulifufuliwa pamoja naye katika upya wa uzima, na tumeketishwa pamoja naye. Just believe about that fact, na Roho Mtakatifu atakuja aireveal kwako. Ukishaamini, maana ukishaona lazima utaamini. Ukishaamini deliverance inapatikana hapo hapo, na unaendelea kuwa na uhuru na unaishi kwa lile neno. Na Bwana awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.